Ujumbe wetu leo unasema mruhusu Mungu atangulie mbele yako. Tunasoma katika kitabu cha Isaya 45 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitafungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Mungu anasema na mtumishi wa Mungu Koresh, maneno mazito, maneno yenye nguvu. Kuna raha sana ukimruhusu Mungu atangulie mbele yako. Askari huwa hawaendi vitani kabla hawajatanguliza wapelelezi. Mfalme haendi sehemu yote, hata rais, kabla watangulizi wake hawajaenda kuweka mambo sawa. Safari yote unayoanza bila Mungu ujue haina ulinzi. Maono yako unayoanza hakikisha unamtanguliza Mungu, ili Mungu aende kukatakata mapingo ya chuma yanayopanga kuzuia ndoto yako, ili Mungu aende akasawazishe kila palipoparuza. Huduma yako bila kumtanguliza Mungu hautaona matokeo. Miaka itaenda itarudi, utabaki pale pale. Kuna wakati mambo yatakwama kwa sababu adui hajaondolewa mbele yako. Unapomruhusu Mungu atangulie, yeye anavunja malango ya chuma, anayakatakata ili upite ukiwa salama. Anasawazisha vilima, anafukia mabonde. Hakuna goti, hakuna geti zito linaweza kumzuia Mungu asitengeneze njia. Hakuna bahari inaweza kumzuia Mungu asikuvushe kwenda ng'ambo ya pili. Mungu akiwa mbele yako, akitangulia, una usalama wa safari yako. Atakayetaka kupigana wewe itabidi apigane kwanza na Mungu aliyetangulia mbele yako. Sikiliza, mashujaa wote wa imani walijifunza kumtanguliza Mungu. Nampenda Musa. Alisema siwezi kwenda pasipo wewe. Alitaka Mungu awatangulie. Na tunaona wakati Israeli wanavuka bahari ya Shamu, wakati wote kulikuwa kuna wingu linawaongoza, kulikuwa kuna mwamba pia unawafuata. Kwa nini? Walijifunza kumtanguliza Mungu mbele. Hawakufanya lolote watu wa imani pasipo kuhakikisha kwamba Mungu yuko upande wao. Inawezekana ulianza jambo fulani bila kumwambia Mungu, bado nafasi ipo. Mwambie Mungu, husika, tangulia mbele yangu. Tafadhali chukua nafasi hii leo. Mwambie Mungu, karibu uhusike, njoo uwe kiongozi wangu. Mwanadamu huna ujanja bila Mungu. Unaweza kuwa na pesa, yes, ukahisi mipango yako itatimia kwa sababu una nguvu ya pesa, lakini Mungu akikuonyesha jinsi gani anakulinda, utashangaa sana. Iwe katika mahusiano yako, iwe katika biashara yako, kazi, katika maamuzi. Mwambie Mungu, tangulia mbele, nionyeshe njia. Tangulia mbele, nitengeneze njia, nitengeneze kibali. Tangulia mbele ili upigane na adui anayekuja upande wangu. Tangulia mbele Mungu ili unifanikishe.